Alhamdulillah, bima ya afya ni kimujibu wa dini yetu sharia ni kamari, na kamari katika dini yetu haram. Kama watu wanajua, aya imekuja wazi na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini bima ya afya haitofauti sana, ni iko sawa sawa, bima wa gari, bima wa pikipiki, insurance, wote ni insurance. Kiingereza inaitwa insurance, lakini Kiswahili bima ya gari, bima ya afya. Ni kama gari yako, pikipiki yako ina insurance, imekata. Kwa nini imekata? Dharura. Serikali yetu haina dini, amelazimisha hii, tunafanya kwa dharura, kumtii serikali dharura. Vile vile kama unayo bima ya gari insurance, kadhalika bima ya afya inaingia katika dharura. Kama amelazimika lazima ufanye. Isipokuwa bima ya afya kidogo, Sheikh Bashir, inatofautiana gari. Maana gari, kila mtu ana gari, lazima atumie gari au kutumia barabarani bila insurance, kamata traffic, piga fine, na huenda wengine tena jela kwa hii na mahakamani. Sasa bima ya afya kama mtu amelazimishwa wafanyakazi wa serikali au wafanyakazi wa kampuni fulani, basi amelazimishwa afanye. Na kama mtu ana hela hajalazimisha, na hela uwezo anayo, asiingie bima ya afya. Lakini mtu maskini ana maradhi, hana uwezo wa kufanya operation, hana uwezo, hawezi kulipa, ana mzee wake anaumwa, omba amechoka, watu wamemchoka. Sasa huyu na vile vile kuingia bima ya afya kwa dharura hii, sheria imekubali. Sasa bima ya afya ni kama insurance wa gari, ni dharura. Sasa kila mtu amepelekea dharura hii afanye, ni kwake inafaa. Kama Allah Qur'ani ametaja kitu yetu kwenu haramu ni haram, isipokuwa ila maturtum ilayhi, ila kitu ambayo kwa dharura, na dharura ina kipimo yake, sio kila kitu dharura. Bima ya afya kama tumesema dharura utafanya, bora ukate kwa hospitali ya serikali kuliko hospitali binafsi. Maana serikali nataka kumhudumia wananchi, lakini kampuni hospitali binafsi nataka kupata faida kupita wewe, atakuumiza sana kuliko serikali. Serikali anataka kuhudumia wananchi kidogo, ahueni serikali kuliko hospitali binafsi. Naam.